Bana, tuko kwenye red carpet hapa Warehouse katika siku za performance ya Aslay kwenye zile ngoma zake 100.
Wewe mzuri.
Asante sana GIGY Money. Katika zile ngoma zake 100 kwenye miaka 10 yake ya mziki ametokea GIGY Money hapa, tupiga naye story.
Afu tena
Ni aje Gigi?
salama kama unavyoniona.
Wewe umependeza.
Of course na umependeza, una mpenzi? Nitakufanyia interview wewe usipokuwa makini.
Sifikie kwa GIGY Money by the way.
Unataka kusemaje?
Tuanze kwa Aslay kwanza. Unajua ngoma 100 sio swala dogo eh?
Kawaida. Si msanii ana kipaji. Chris Brown ana nyimbo 3000 hajatoa. Katangaza juzi. Sio 3000, sio 15,000. So Aslay 100 kwao ni kawaida na tunataka nyimbo nzuri zaidi. Tunataka yani sio kama ndo kamaliza, tunataka nyimbo bado, tunataka forever. And I'm proud of him. So mimi kila mwaka naachia nyimbo moja kama Papere. Yeah.
Ah.
Sina huo uwezo. Kwa hiyo ni dai sio kawaida pia unajua. Yeah, so amejitahidi na ameweza.
Sahihi kabisa.
Aha.
Nikirudi nyuma hapa kwenye ile live story yako Instagram.
Live yangu ipi?
So ulikuwa uko live Instagram Gigi, ukazungumza mambo ambayo pia vijana wanajifunza kupitia hayo, ukazungumzia swala mama yako pia kwamba masuala kuja kuleta wazazi public hapa mkiwa kama wasanii, kuna vitu wazazi wetu huwa hawavijui. Pengine pia unaweza ukatuambia leo vitu gani ambavyo wazazi huwa wanahisi bado huyu ni mtoto wangu, lakini kwenye sanaa kuna vitu anatakiwa vifanye kwa ajili ya wengine.
Wewe nikuulize swali. Wewe unajua kama zamani walikuwa wanavaa chupi ikikatika kamba inakuja kubana hapa. Wewe umeiona, unaijua hiyo historia na hawataki hata tujue.
Hapana.
Kwa hiyo whenever you know social is not right, sio nzuri kwa wazazi wetu, mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hata mimi mama yangu nahisi namuepusha vipi? Hizi simu hizi smartphone, hebu ishushe itatoa lipstick yako. Kwa hiyo hizi simu ndo zinazofanya wazazi wetu wanakuwa kama kuna muda anajiona na yeye yuko yani anajiona kabisa yani mimi mama yangu kuna muda unamkuta kaka hivi. Naambia kaa hivyo hivyo, nataka kulipia vikoba. Kaa hivyo hivyo. Sababu this social inataka bando. Mtu atakutana na story ambayo nyinyi mnajua vichwa vya habari vyenu mnavyoviweka, si ndio eh?
Sure. Sahihi.
Akutwa akiwa nyeti, kumbe nyeti wa mdomo tu kaa chama. Ha. Lakini mzazi yuko tayari. Nimepigiwa simu kwa mama eh. Sasa hizo vitu mzazi inabidi pia awe na elimu ya social. Alafu dunia yetu ipo kwenye simu. Dunia yao ilikuwa ni kugongeana, umbea wa kugongeana, mtu anakununulia kanga anakuvalia. Sisi huku tunachapana Insta live. Sijui umenielewa. Kwa hiyo unakuta mtu baadaye pia tunaelewana, tunaombana misamaha. Ila jambo kama lile lilotokea nahisi ni la kifamilia zaidi. Sijui mimi nitaongea kama kwenye nani, ni nani kwenye nafasi ya hicho unachotaka niongee, lakini mimi wangu anajua ni shoga yangu. Nitachomwambia shoga, umeatimba. Wewe umeatimba wewe. Si unajua una vikoba wewe. Mla mchezo kila siku kiakia. Madeni uliokuja mamangu. Basi wewe utauza wewe hiyo grocery, nunua vinywaji. Yaani atafanya biashara kwa sababu mimi na mamangu tunasaidiana, right? Na ambaye mama ambaye namsupport na nisupport.
Sahihi.
Kwa kwenda hadharani na kutoa jambo langu ni kwamba tumeshindwana ndani.
Sahihi kabisa.
Yes, ana.
Ila tumegundua kuwa mama zenu wasanii wa kike wanapenda sana mwe mnawatambulishia wakwe zao.
Mimi mwanzo hata nikutana na BODABODA nampelekaga. Ndio hiyo uzuri wangu, hana shida mzee. Yaani anachotaka aone nimeolewa, hata namuuza mandazi.
Anawajua
Yaani sasa hivi ikitokea unga kilo 1 unao baba wetu twende. Ana shida hatari na mimi niolewe. Wenzangu wote wameolewa.
kabisa.
Mimi ndo I'm still children. I don't want ndoa. No matongo tongo honey.
Sasa
Umezungumza swala la kupongeza Aslay kuwa na ngoma 100 na vitu kama hivyo, ukasema kwamba Gigy Money maybe ngoma mara moja na vitu kama hivyo. Nini ambacho kinakwamisha exactly Gigy Money kutokuwa anatoa ngoma hizo?
Wewe nani kama nimekwamishwa? Kwa nini unahisi nimekwamishwa?
Inawezekana hujakwamishwa, kitu ambacho kimefanya wewe utoe ngoma alafu.
I'm too busy. I'm an influencer. I'm a star. Socialite. Sio lazima niimbe sana kama Aslay ndo unione. Wewe hujanichoka. Balaa kuchwa kuchwa. Mpaka nitamani siku na mamako mdogo ndo ujue mimi nachokaga. Aka, nyimbo za nini? Hiyo mai ina miezi hata mitatu. So kila mtu ana system yake ya maisha, lakini huwezi kunipangia mimi niishi kama fulani bro. Fucking Barbie. Ba. So Barbie, bad B. So just take mpeke twin twin. Ndio nakwambia bad B.
Sasa
Kwa hiyo sipangiwi ninavyoishi naona ni sana. Naweza sitoe nyimbo miaka 3 naona cha kunifanya na utaniona.
Kuna swali nataka nimuulize, muulize
by the way, tumeona jambo lako lina Nigeria.
Ah, wewe. Yeah, ndio Bayani yuko Tanzania na leo atakuwepo na mimi hapa.
Yeah.